Mtazamaji wa BMTV, mchezo umeisha. Yanga ameweza kuondoka na pointi zake tatu, lakini pia mashabiki wapo hapa wanaonekana wana nyuso za furaha sana baada tu ya kuondoka na pointi tatu timu yao. Blaza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amada Isaac Kakuru.
Bila shaka ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Unaozungumza
Kufa, wakufa, sio kindakindaki kufa.
Ni shabiki wa Yanga wakufa, unazungumziaje ushindi wa leo?
Na uzungumzia utaendelea, sio huu tu, unakuja, mambo makubwa yanakuja. Hii ndio Yanga ambayo nilikuwa nikisema kila siku. Sio kwamba kutegemea faulu, tunacheza mpira unaonekana, tunatafuta nafasi inaonekana. Hatimaye mimi namkubali Mkwasa kwanza la kwanza. Na ikubali Yanga, na Yanga tutafanya vizuri zaidi hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya mwalimu Zahera sasa hivi Yanga itafanya vizuri zaidi?
Mwinyi Zahera alikuwa ni mwana saikolojia, sio mfundishaji wa mpira. Alikuwa ni mwana saikolojia wa kujenga hamasa, sio mfundishaji wa mpira. Na ndio maana nilipaza sauti sana kama mlinisikia kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu Yanga ambayo nilikuwa naijua sio ile ya Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera alikuwa kila siku anatutafutia sababu. Hii ndio Yanga ambayo inapigana dakika za mwisho, muda wote tunaondoka na ushindi. Yanga oye! Wananchi! Wananchi!
Umeshaanza? Mtazamaji wa BMTV, nipo nao mashabiki wa Yanga ambao leo wameondoka na pointi tatu hapo, wana furaha kweli kweli. Ngoja tuzungumze nao watuambie machache ambayo wapo nayo wenyewe. Blaza, vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Abasi Shabani. Kwanza mimi ni mwanafunzi wa Alliance. Nafurahi kupata Yanga ushindi. Tulikuwa tunausubiri kwa hamu sana. Ila tumepata pointi tatu, tunazidi kuwafuata wao. Tutazidi kuwafuata na tutawashika tu. Kwa hiyo ukiona tumepata pointi tatu, tumefikia pointi 16, bado pointi chache sana. Wenye nyumba wamerudi, tulikuwa kimataifa, tumetoka kimataifa, tumerudi, wenye ligi yetu tumerudi.
Wanafunzi wa Alliance ameamua kurudi nyumbani kumenoga au vipi?
Kumenoga nyumbani. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa Alliance na nasoma Alliance. Ila Yanga sijaitwa na mtu. Nimekuja mwenyewe, nimeipenda, sijatumia barua na mtu. Nimeipenda mwenyewe. I love you Yanga.
Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao leo tunazungumza nao hapa katika uwanja wa CCM Kirumba baada tu ya ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Alliance. Blazo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maneno Yanga.
Maneno Yanga, niambie.
Ni mshabiki mkubwa Mwanza nzima. Na cha kwanza niliomba Zahera atoke achie timu. Zahera ameachia timu leo, timu inafunguka na inapata mabao, na mpaka sasa hivi tunatarajia kuchukua ubingwa kilaini tu. Na dirisha dogo tutasajili vizuri kiumakini, na wachezaji tutaleta wachezaji wazuri wenye viwango, watakuwa wanatupia bao kama sasa hivi unavyocheki wanatupia tu. Unaona, kimfano tumemchukua Molinga, Molinga anatupia bao nzuri, ila refari kwa mchezo wa leo akuchezesha vizuri kwa sababu ametuminya sana. Ila na sisi tuna uhakika tutabeba ligi kama kawaida. Sisi ndio Yanga wa kimataifa. Waarabu walikuja, Waarabu walikuja na wangekaa, ila sema walitumia uchawi wao ule wanaotumia Waarabu wakawa watufanyia mambo kama yale. Lakini sasa hivi sisi Yanga tuko juu. Yanga oye!
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Hawa Mohamed.
Mama, wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Tuambie ushindi wa leo umeupokeaje?
Ushindi wa leo nimeupokea yani kwa furaha kubwa sana. Kwanza nilikuwa na machungu sana. Pia timu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu tulijua Alliance watakuwa wamejipanga kufuatana na bao 5 waliozipata. Na kweli wametukaba, lakini hata hivyo kwa sababu sisi ni watu wazima, tumefanya nguvu zote, wachezaji wetu wamejituma, wamecheza. Lakini kimoja ambacho ninaweza nikasema kwa wachezaji wetu sasa, wawe wanapeana pasi, wasio wachoyo wa mipira. Hiyo inatuumiza sana. Moringa leo magoli mengi sana, angepiga sana magoli mengi sana, lakini kama kuna pasi fulani alikuwa hatendewi haki pale. Tunaomba wachezaji wetu wapeane pasi kwa uhalali, yani wasiwe na ile roho mbaya. Yanga oye!
Mtazamaji wa BMTV, hao ndo mashabiki wa Yanga hapa wanazungumza. Mtazamaji wa BMTV, nimekutana na shabiki ambaye ametoka Dar es Salaam, anaifuata timu yake, timu ya wananchi. Bila shaka huyu ndo mwananchi kindakindaki wa Tanzania. Blaza, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa John Yanga.
Ndugu yangu wewe unaonekana una afya kweli kweli.
Kwa kweli na afya, usinaona mtoto huyu?
Jamaa yangu ana mtoto, unazungumzaje ushindi wa leo wa Yanga?
Ushindi wa leo yani najisikia vizuri mno kupata point 3 ugenini. Si jambo la kutisha.
Lakini ndugu yangu, huu mzigo ulikobeba ni zaidi ya kilo ngapi?
Mzigo niobeba huu ni zaidi ya kilo 100.
Amebeba kilo 100, lakini amepokea ushindi wa bao moja, wa bao 2 leo dhidi ya Alliance. Pointi tatu ndo hizo na safari ndo imeanza. Unawaambia nini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa?
Safari ndio imeanza. Mwenye nyumba karudi, wapishe aingie ili waone matunda ya kutosha.
Hao ndo mashabiki, mtazamaji wa BMTV. Tunaendelea kuzungumza nao hapa CCM Kirumba ili waweze kutuambia mawili matatu ambayo wapo nao wenyewe na wanayoyazungumza juu ya ushindi wa leo. Endelea kutufuata BMTV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina la BMTV Tanzania. Mimi ni Elisha Magege kutoka hapa CCM Kirumba. Mtazamaji, bado mashabiki ni wengi kweli kweli, tunataka tuzungumze nao watuambie mawili matatu ambayo leo wanayo moyoni. Blazo, unaitwa nani?
Naitwa Hamza Misobi.
Unazungumzaje ushindi wa leo wa Yanga?
Ushindi wa leo ni furaha kubwa kwa sababu ni ugenini, alafu ukienda kuangalia au Alliance walikuja kwa kupania sana kwa sababu tayari walikuwa wameshafungwa goli 5-0. Kwa hiyo wanataka wasawazishe yale makosa yao angalau aibu isiwarudie sana. Hata Yanga kupata magoli mawili wamefanya jitihada kubwa sana, alafu ukienda kuangalia viungo wetu wawili Balama Mapinduzi na Feitoto hawakuwepo. Kwa hiyo ilibidi Mtoni Sonso ndo arudi kucheza katikati kwa sababu Mtoni Sonso hachezi katikati, anacheza nyuma. Kwa hiyo lazima Mtoni Sonso akapwaya sana pale katikati. Kwa hiyo timu leo ilikuwa inatusumbua pale katikati. Na kingine cha kuongezea Moringa. Mimi furaha yangu ni Moringa kuweka chuma basi. Kwa hiyo tunashukuru sana, pointi 3 ni muhimu. Haijalishi tumepata magoli 2-1, pointi 3 ndo tunafurahia sana wana Yanga.
Wana Yanga wanafurahia pointi 3. Blazo, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Meshaki au maarufu Anko Ngasa.
Anko Ngasa, unafurahia, unazungumzaje ushindi wa leo wa Yanga?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu ameweza kutupa pointi 3. Pointi 3 ndio muhimu kwenye ligi. Unaweza ukafunga magoli 100, goli moja, cha muhimu ni pointi 3. Tuwashukuru Mwalimu Boniface Mkwasa amekuja kwa mfumo mzuri, wachezaji wamerudi kwenye nafasi zao. Tumeona kama kina Deus Kaseke wakicheza namba zao halali, tofauti ambapo alikuwepo Mwinyi Zahera. Tumeona perform inazidi kuonekana katika timu. Na tunazidi kushukuru Mungu kama kwa perform yetu tukiendelea nayo. Tarehe 4 blaza, mimi nakuahidi. Wakifanya makosa ya faulu wale watani zangu karibu na ndani ya 18 Falcao Moringa na waua. Wasithubutu kufanya jambo la hatari la faulo.
Na mimi naongezea hapo hapo. Na mimi naongezea hapo hapo. Moringa tarehe 4 anapiga chuma 2. Tupo hapa hapa, mtakuja mniambie hapa hapa. Chuma 2 Moringa tarehe 4 anaua.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi nawaambia washabiki wa Yanga, cha kwanza tuzidi kuisupport timu inapokuwa na wakati mgumu au wakati mzuri. Tusiwe wakati wa raha tunakuwa pamoja, wakati wa shida tuwe pamoja na wakati wa raha tuwe pamoja. Hilo ndio chama letu, timu ya wananchi, wawekezaji sisi wenyewe.
Oyo!